Vipi se?
Mambo poa.
Waguma.
Naguma kabisa, hizi ni dagaa.
Hizi dagaa.
Wanasema bufuru.
Au furu eh.
Lakini ndo wachezaji wa Simba wote wako hapa, si mnaona? Alafu huyu ndo kocha Samaki, yani kombe lao. Hii hapa. Leo hao watu waliofeli, timu mbovu, timu ambayo inasajili watoto wadogo utafikiri wamezaliwa njiti. Leo napigwa 9. Leo washabiki wa Simba wanunue vitambaa vidogo kwa ajili ya kufuta machozi. Simba na wewe kwa hataki asitaki, yani Simba bado ni mbovu. Mpaka miaka 30 ijayo ndio Simba itafanya vizuri.
Hiyo jeuri unaitoa wapi?
Na kiongozi kama injinia, kili moja injinia sasa ni viongozi wote wa makoro.
Kwani injinia ndo anaicheza?
Injinia yeye ndo anaosajili wachezaji. Mnamuona Chama. Chama akawa robot sasa hivi.
Ni vipi?
Mazoezi aliyoyafanya ni hatari. Unamuona Aziz Ki, mguu mmoja Aziz Ki wa kushoto na sana kikosi chote cha koro. Sasa leo wamechezea cha kike. Nakwambia leo anakufa huyu mtu. Atake asitake anakufa. Nataka niongee point.
Hiyo Mobeto ina maana gani hiyo?
Hamisa Mobetto nataka nimpe ongezi. Katufurahisha wana Yanga kitu hiki. Aziz Ki kipindi cha nyuma alikuwa anaonyesha mipaja nje. Bonge la paja kama mti wa umeme. Kudadeki zake washabiki wa Simba wanataka kufa. Hamisa Mobetto baada ya kumchukua ule wivu, baby, kwanza leo usionyeshe paja na wivu utachukuliwa na wengine. Sasa hivi una mkwe mama yangu, mama yako mkwe. Aziz Ki unaona sasa hivi anaonyesha paja. Hamisa good. Asante sana kwa mkataza asionyeshe paja, alikuwa anaogopesha hawa. Sasa Hamisa pia namuomba, naomba Aziz Ki asimpe mapenzi kwanza, ligi inaanza, akimlavidavi mwa mwa mwa. Aziz Ki atatoka mchezoni kwa kuwa mapenzi ni mazuri. Nilikuwa nakuomba Hamisa kwa mwezi umpe mara hii na penyewe usiku, alafu umpe kama kuku anani, afu aondoke ili asiingie mchezoni. Mapenzi ni mazuri, mapenzi matamu ya kuacha mpenzi.
Leo nisipotoka unaahidi nini leo?
Kabla sijaweka hadi, nataka niwaambieni Wahaya. Wahaya wote mnaompenda Saida Karoli wa Bukoba, Simba ni mbovu, haitawafurahisha. Ni bora mkasikiza nyimbo Saida Karoli ya zamani iwafurahisha. Unajua inaimbwaje? Nkabani ingia kianja Saida, nkabani ingia kianja ulama, nkabani ingia kianja Saida, nilikuwa naenda kianja, nilikuwa na karanga na maharage, mimi ni Saida, ni wazazi. Si ndio hivyo? Kasikilizeni Saida atawa. Sasa naweka hadi. Naweka hadi. Yanga ilivyo nzuri, Simba ilivyo mbovu. Simba akifunga hii mechi akanifunga, nilikuwa naomba washabiki wa Simba wataponiona wasiniogope, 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 wachukue price taratibu. Naiona mimeno hii, naiona mimeno hii, kabla hawajaning'oa meno wanipige mswaki. Mimi sitaki kupiga mswaki tangu nizaliwe, nanuka vibaya. Wachukue na flash wafanye perfume, waning'oe meno ya chini yote, ya juu yabaki. Na wasipong'oa na wang'oa wao. Na serikali hili swala isiingilie. Simba ikishinda mechi ya leo waning'oe meno ya chini, na serikali yetu hili swala isiingilie, ile wakining'oa ya juu na washtaki.
Wewe ya chini.
Ya chini wang'oe wakishinda mechi ya leo. Na hapa Simba hawezi kunifunga,
Mchezaji gani wa Simba unamhofia leo?
hayupo hata mmoja.
Hayupo.
Mimi Simba nilikuwa nampenda mtu huyu Aziz Ki, ila uongeaji ukweli, viongozi wa...
Kwani Aziz Ki aliwahi kucheza Simba?
nasema hivi, nani Kagere, nilikuwa nasemaje? Viongozi wa Simba mimi nawapenda. Kuifanya Simba iwe mbovu, mimi niwe tajiri, naipenda, nawapenda sana.
Tajiri gani umepata kupitia Simba?
Mimi nilikuwa maskini, baada ya Simba kufanya vibaya nimekuwa tajiri. Huu wote ni uongozi wa Simba. Viongozi wa Simba, Mungu awabariki. Wameitengeneza Simba kuwa mbovu. Mimi sasa hivi na magari na hela na mke na bajaji kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Naomba Simba izidi kuwa mbovu, mimi nipige pesa.
Uzidi kupiga.
Wewe huyu namuona huyu. Hebu ongelea juzi kichwa wakuta Simba juzi pale.
Bana, kwa majina naitwa Kefa Chengula from Market Half London, bingwa mara 31, sio mara 30, mara 31. Tafsiri yake na la msimu ujao tunachukua ni sisi tu. Hapa leo nipo na shetani, tupo na shetani, tupo na William shabiki wa Simba, na nipo na jamaa yangu hapa shabiki wa Simba. Nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Mashabiki wa Simba nawapongeza sana, leo wamekuja na wamekuja kuwa wamevaa sanda. Tafsiri yake leo ni kifo. Leo tunaenda kuwazika rasmi. Na leo ni tarehe 8 mwezi wa 8 ni goli 8. Tarehe 5 mwezi wa 11 tulipiga goli 5. Kwa leo goli 8 ni muhimu. Na mimi kama Kefa Chengula nakwambia leo hapa Simba anakufa goli 8 na kesho rasmi Mgunda anakuja kuchukua klabu. Nataka niwaambie hata Mgunda uliko huko, kama uko Tanga, Panda gari huko, kama ni Kiminyiko, panda gari njoo Dar es Salaam. Kesho unakuja kupokea timu. Huyu kocha nataka nikwambie hawezi kufika mwezi wa 12 kwa sababu huyu kocha hana vigezo vya kufundisha Simba Sport Club. Simba wameokota mitaroni, wamempa Simba, na mimi nataka niwaonyeshe kwamba leo huyu kocha hastahili kucheza Simba. Leo gongo 8 zinamhusu.
Umeyasikia hayo?
Nimemsikia mzee wa fax kwamba nimemsikia mzee wa ahadi, ujue shetani hana akili.
Umemsikia kwa mzee wa hadi.
Kwa hiyo kila siku anaweka ahadi. Tunaomba hata serikali, ipo siku kweli serikali kwamba watatuona sisi wabaya wana Simba, watakuja kung'oa meno, kashaidi kung'olewa meno, kashaidi kusema sehemu zake za siri akatwe. Kwa hiyo ipo siku tutafanya kweli. Kwa hiyo hata ile serikali isiingilie kweli. Kwa hiyo
Bwana shabiki wa mnyama kuelekea mechi ya leo, unaziona ngapi pale?
sitaki kuongea uongo. Mimi najua ni msema kweli, napenda kuongea ukweli. Yanga iko vizuri. Yanga iko vizuri, wana wachezaji vizuri na mpira dakika 90. Lakini kwa siku ya leo ujue Yanga wana wachezaji wa miaka 50. Sasa tuna mchezaji mwenye miaka 50. Wana miaka 50, miaka 55, miaka 60. Sisi tuna damu changa. Tuna mchezaji wa miaka 18, 19, miaka 20. Mwisho miaka 30. Hata ukiangalia kocha ana miaka 45. Hatuna mzee. Kwa hiyo tuna damu changa na leo sisi tunawataka kwamba tunawataka tuwashughulikie. Leo ni tarehe 8. Leo ni siku kubwa sana. Siku ya wakulima ni siku ya sikukuu. Na sisi wana Simba leo tunatimiza miaka 88. Kwa hiyo sisi tuna jambo letu kubwa sana siku ya leo. Kwa hiyo sisi wana Simba tunasema tunaingia uwanjani kwa nguvu yetu moja, tunaenda kumkanda Yanga. Hii ndio tunaanza na leo ngao ya hisani. Hii ndio tunaanza kuiweka ndani, tunaanza na tunakuja kwenye ligi mpaka shirikisho yote tunahitaji tuyachukue. Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kutoka madarakani bila siku na kombe la klabu bingwa, ikiwa la klabu bingwa au shirikisho tutarudi nalo. Yeah.
Mchezaji gani pale Jangwani unamhofia sana labda?
Kwa siku ya leo mimi nitamwangalia Pacome. Pacome. Sijui Aziza mimi simhofii. Ana lolote. Kwa hiyo mimi leo nitadili na Pacome. Pacome najua atatusumbua. Kwa hiyo sisi tutadili naye huyo. So Dube, so nani, hao wote hawatusumbui.
Kwa kawaida kwa leo ni Pacome.
Leo tutadili na Pacome.
Bwana pamoja sana.
Tunashukuru.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, hivyo ndivyo mashabiki wa klabu ya Simba na klabu ya Young Africans walivyoweza kutoa maoni kuelekea kwenye mchezo wa leo ambao utapigwa hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni mechi ngumu kwelikweli kwa timu zote mbili, kwa maana ndo mechi ambayo itatoa taswira kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano ya kimataifa kwa timu zote mbili, kwa maana ya Simba kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na klabu ya Young Africans kwenye kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni kombe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi, ni kombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali kama hizi na nyinginezo nyingi ziweze kukufikia moja kwa moja. Baki nasi hapa hapa Mnyasa Media.